Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa huko, na tumetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo aliweza kuposti siku za nyuma sana, kipindi ambapo au siku ile ambapo tumepewa taarifa ya msiba wa JPM au John Pombe Magufuli, na mrembo huyu alikuwa ameposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba anasema kwamba vile nachungulia drama au kiki za Insta ila sioni kitu.
South Africa. Okay. Okay.
Mbona kimya jamani? Lakini baadaye huu ujumbe baada ya kugundua kwamba ameuposti kipindi ambapo msiba umetangazwa, so akaamua kuufuta kwa heshima kwamba hili lilikuwa ni dongo kwa Watanzania, so na wacha nifute,
Okay. Aliufuta. Lakini sasa kwa sababu wamepata tatizo, acha nifute. Safi sana. Tutaongea baadaye.
Tutaongea baadaye.
Hali ikishakaa shwari. Kwa mara nyingi sana napenda sana kusema mbona Insta sioni kipya? Mbona kumepoa? Mbona ni kwa maana yake aga naona kwamba mimi akitulia yeye naona kabisa Insta na yenyewe inatulia. Nikifanya tukio mimi wananishambulia tena. Kwa hiyo hapo alikuwa ametegeshea nikifanya hivi sasa hivi naamini watafanyeje? Watakuja juu. Na wenyewe watakuja nishambulie.
Huyu hapa akaja akasema kwamba komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akasema kwamba akachungulie kwa Waganda, Watanzania tuache, hatuna muda naye sasa.
Kwamba Watanzania wako bize na mambo mengine. Huenda wameamua, unajua aliwachamba sana.
Kwani pale kuna neno Tanzania?
Yani yeye, watu wanaamini kwamba akiandika vile Kile Kiswahili basi inakuwa ni ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Wabongo.
Kiswahili.
Kwa hiyo kwamba Watanzania labda wamewachamba sana, wameshaamua kumove on, hawataki tena kumshabikia kiivo.
Huyu hapa anasema kwamba anapenda umbea Acha.
kila kona. Unajua ukipita kama ushazoea kuwa unaongelewa ongelewa, alafu siku moja unapita unakuwa unaingia Instagram huoni kitu chochote kuhusiana na wewe, unajisikia vibaya. Sema, kwa maana kisivi siongelei sana yani, si ndio? Unajikuta hata followers unazidi kupunguza kwa sababu huna matukio mapya.
Huyu mwingine anasema kwamba yani Zari bwana anauawa kama yule Mama Amina anayeimbwa kila siku kwenye nyimbo za kibongo.
Mama Amina siwaga ni yupi yani?
Mama Amina.
Yani Mama Amina. Waga si, ni hatari sana.
Kwa nini hilo jina limepita sana?
Hatari sana.
Mama Amina.
Mama Amina sijui ni kwa nini yani anaimbwa sana. Mama Amina, hatari.
Kwa sababu kwamba na shepu yake sasa ukichunguza kwa makini ni kama sikio la Mwijaku. Hey.
Haya bana. Kwa hiyo sikio la Mwijaku, sikio la Mwijaku linafanana na shepu ya Zari.
Kwa nini watu wanapenda sana kusema sikio la Mwijaku?
Kwa hiyo maana yake na yeye Mwijaku akiambiwa kwamba na hilo sikio lako kama uoo la Zari atajisikia vibaya sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hatuna bando atuache, kwa sababu kwamba atulie huyo naye alijua atatrendi na huyo King Bae wake wabongo tumeshamkaushia. Anasema bwana akiposti picha zao comment 8 tu.
Jamani. Kwa hiyo Zari amefikia kiwango cha kupost picha anaishia comment 8.
Kweli jamani?
Jamani, wataka kwenda mbali sasa.
Au ni makadirio?
Au 8, kwa sababu 8 chache sana. 8 ni wale watu ambao Instagram zao wana followers hata followers 100. Na ndio kidogo kana post anapata comment 8 2.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba huyu anataka attention ya Simba lakini ni hana muda wake tu. Huyu mwingine anasema kwamba Zari kula bata, achana na hawa wabongo, walitaka uendelee kuteswa na Mondi siku zote, kumbe unalijamaa lako tena wakuache. Anasema kusema tu kidogo ni maneno kama yote yani. Kwamba kusema tu kidogo ni maneno kama yote yani.
Kwamba watu wamekuja juu kama yote.
Kwa hiyo anasema kwamba watu walitaka Zari waendelee kuteswa na Mondi.
Aendelee kuteseka kwenye penzi la Mondi. Wanaamini kwamba hivi Mondi alikuwa anamtesa, kwamba alikuwa aishi kwa furaha, ananyanyaswa kimapenzi, si nini nini, mara Diamond asikia yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo watu wakataka waendelee kumuona akiwa anapata maumivu tofauti tofauti yani kwa Mondi. Lakini mwisho wa siku huenda sasa yeye mwenyewe alikuwa analia, anasema anaenda mara na kiss na wanawake zake.
Sasa ni kweli? Kwa maana yake Diamond alikuwa hamtesi kwa kipigo.
Yani kwa kipigo, yani ile matukio. So unajua Diamond kama huwa anawapiga matukio mpaka wewe mwenyewe wasema una surrender, wasema hapana, hapa naweza nikafa bure nikaugua tu.
Wanajiondoa wenyewe. Hivi hiyo sentence kipindi Diamond alikuwa anasema alikuwa na maana gani?
Yaje?
Kwamba eti mimi mwanamke nikisha mchoka nampiga matukio.
Mpiga matukio. Maana yake si ndio hayo matukio. Yaani yeye kisha ataonekana na mwanamke huyu, kisha ataonekana na mwanamke mwingine, au anafanya makusudi hata kumkumbatia tu hata mwanamke hata ndio kwa mara kwanza mnamuona anamkumbatia hata anamchumu, kwa sababu mimi naamini Diamond anaweza kumchumu mwanamke yoyote hataki kukutana naye tu nini, hata mkono hata shavuni, Akaweka kwenye kumbukumbu.
akaweka kwenye kumbukumbu.
Kwa hiyo maana yake, kwa hiyo mwanamke yule
alishachumiwa na Diamond.
Kwa hiyo yule mwanamke au mke wako sasa kama ameshamchoka akiona zile mapicha picha mara anachumu mavideo anakumbatia na watu, kwa anakuwa anajisikia vibaya. Hakunaga hata kama ni mume wako anafanya kazi ya muziki kwa mfano Diamond, afu mwanamke anakuja jukwani anamkumbatia anamng'ang'ania kabisa, huko mwanamke anajisikia vibaya. Kwa hiyo ndio yale matukio yenyewe sasa ambayo Diamond anakupiga hapo unachanganyikiwa.
Kwa sababu kwamba kuteswa, kwani alikuwa Diamond akimchinja. Hebu acheni kumuingiza Mondi kwenye upumbavu wenu na huyo bibi yenu.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba hata yeye anashangaa mbona hatrendi na huyo Black Q wake.
Kwamba Zari yeye mwenyewe anaona hali sio poa. Mbona mambo yamekuwa tofauti na nilivyokuwa nategemea.
Kwa sababu kwamba mishepu yake tu kama mkungu wa ndizi, kipukusa.
Kipukusa ndo nini?
Anasema kwamba eti mishepu yake kama mkungu wa ndizi.
Mkungu wa ndizi.
Kwa sababu kwamba boss lady gani anafuatilia umbea, mpuuzi tu huyu jamani.
Kama kila kona anataka ajue kinachoendelea. Unajua hapo ndio unaongea wanasema kwamba Zari anakuwa sasa bosi gani ambaye anafuatilia mambo ya ajabu ajabu. Kwa boss lady itakuwa kidogo wewe boss kama bosi.
Sasa kwamba saa hii tuko busy na familia ya Rajabu, hatutaki mambo mengine tena. Sasa kwamba huyu anapenda mnavyompa attention sana.
Watu wako busy na Harmonize.
Sasa kwamba halo we, halo tena. Mama mkwe vipi jamani? Anasema mama mkwe anasumbua huyu. Kwa sasa kwamba amsha mama, amsha, tupe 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 neno tukuongelee.
Toa kitu. Unachotaka ndio hicho.
Hivi Zari anaona Instagram ipo kimya kama haongelewi yeye.
Nahisi kama vile haongelewi kwa sababu mimi naona watu wanaendelea na shughuli zao, watu wa udaku wanaendelea na alikuwa busy mara Arusha, mara wapi, Harmonize anapostiwa kila kona. Labda anataka kipya, labda kifanywe na Diamond kwa sababu anasema naona kimya, sioni kipya. Labda kipya kifanywe na Simba ndio unajua kwamba
maana yake alichokifanya Harmonize kuleta Kajala sio kipya.
Anaona kama vile ni wale wale. Kwa hiyo anataka Mondi sasa ndio aonekane labda na kitu kipya, ndio aseme da kweli au jamaa kaamua ni hata na akifanya Mondi lazima ajisikie vibaya. Asiombee akaja akafanya Mondi. Mondi waga na Mondi ana matashtiti ya kwamba hivi najua mimi asili naangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo hapa ninachokifanya ni kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mke wangu nile naye mpya.
Kwa sasa kwamba tumeamua kupambana na mende kwanza. Wewe tumekuacha pembeni.
Endelea na maisha yako.
Kwa sababu kwamba huyu siku ingine litakuja kusahau liweke wowowo kwenye mgongo.
Kwa maana yake ndio shepu na hama hama. Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba kaona haja trendi na yule bwana wake sasa kaja na yeye. Kwa sababu kwamba kigodoro hicho, kwa sababu kwamba hatutaki shobo tena IG. Sahihi ni ya Makonde tu na Kajala, wengine wakwende huko.
Watu wako busy.
Sasa kwamba huyu naye kasha chuja, hana jambo, atulie alee ujukuu wake.
Watu wana mambo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.